Madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Madhara yake yatakuwa ni makubwa. Tanga, sehemu moja huko wilaya ya Kilindi, kuna kijiji fulani hivi, hicho kijiji palikuwa panaitwa sijui Madina, kitu kama hiko, miaka ya nyuma. Wale watu wa kule waliamua sasa sisi tunaongoza kwa Qur'ani inavyotaka, yani mtu akiiba tunamkata mkono, akifanya hivi kama aya zinavyoelekeza. Akaja akatokea mmoja kati yao akaiba na kweli akamkata mkono. Kata mkono hakuna kumpeleka hospitalini. Mtibia humo humo hivyo hivyo, lakini baadaye likaja likabumburuka. Unajua kilichofanyika nini? Anayejua kilichofanyika ni kitu gani? Ha? Ha? Serikali ilienda ikafanya shughuli yake, wote kijiji kikaangamizwa na vitu vyake. Kwa hiyo ikitokea baadhi ya kundi, na mara nyingi hizi aya wanazitumia watu ambao ni makhawarij. Makhawarij ambao wana misimamo ya kujiripua, makhawarij ambao wanaona haifai kutawaliwa na sheria za nchi, wakafanya vitu vituko mbalimbali, washakufa na wengine na wenye mitizamo kama hiyo. Sasa madhara yanakuwa ni makubwa sana. Madhara yanakuwa ni makubwa sana. Katika usul, wanachuoni wa usuli wanasema inna darua almafasida muqaddamu min jilbi almanafi'i, kuondosha mafsadi kunatangulizwa zaidi kuliko kuleta manufaa. Simefahamu eh? Kwa hiyo hizi aya kwetu sisi hatuwezi kuzifanyia kazi isipokuwa kwenye vitu hivi vidogo vidogo. Swala la talaka mahakama zetu inatambua. Yaani watu kuachana ndoa, mahakama hizi zinajua hayo mambo yako. Mimi sio mtaalamu wa sheria hizi, lakini nimekuwa nikifuatilia sana, viko vifungu mahakama inatambua kuachana, na bado mahakama inatambua nyaraka inayotoka katika mamlaka husika za Waislamu, kama baraza la BAKWATA wakiandika barua kuiandikia mahakama, zile barua zinatambulika kwa mujibu wa sheria. Sijajua kwa hapa Zanzibar, lakini kule zinatambulika zile barua, na mahakama inaweza ikasimama katikati watu wakaachana. Ingawa kuna mambo mengine ambayo hayafai, masala ya kugawana mali, sijui vitu gani, mahakama kama ilivyo, kitu ambacho amekianzisha mwanadamu akakitunga kwamba kiwe hivi, hakiwezi kuwa timamu, lazima kitakuwa na mapungufu. Kitakuwa kina mapungufu. Kilichotimia ni kile ambacho Allah Tabarak wa Taala amekiweka. Ambavyo tumeviweka sisi lazima vinakuwa na mapungufu. Muda mwingine vinakuwa sawa, muda mwingine vinakuwa si sawa, kwa sababu ule binadamu makosa yanapatikana. Kwa hiyo sala la talaka, mirathi, mahakama zetu zinalitambua hili. Hizo sheria zipo, wala sio kwamba hazipo. Na sisi hatuangamii kwa chochote. Hatuangamii kwa chochote. Hivi leo mtu ni basi tu kwa sababu wake ambao tumewaoa au watu ambao tuko nao kwenye jamii hawakubali. Kuna magomvi mengine hata ukiyaleta msikitini kwa shekhe yanaisha. Yanaisha kabisa, shekhe na busara zake, yanasuluhishwa, sulhu zinapita, ndoa zinaendelea. Mambo hayo yapo. Na kwa kule bara naona mambo ya ndoa, talaka na nini, wamewachia BAKWATA. BAKWATA washughulike na mambo hayo. Ikifikia hatua sasa huko wameshindwana, wakienda mahakamani kadhalika, na mahakama zinaweza kusimamia hilo sana. Kwa hiyo halina shida sana hili la watu kuachana. Au unaogopa mali zitagawiwa? Ha? Inawezekana ukawa unaogopa hilo. Naam. Lakini shekhe, muda wa sala ukifika na watu, kuna watu wamekuja kusali tu hapa.
Tunaposimama tayari tumalize
Ya kufanyaje? Maana maneno yanakatika.
na kuzungumzia mfano tu hukumu hizi za kibinadamu ambazo wametunga watu katika mabaraza kuhukumiana.
Ndio.
Kaiba mtu nazi miaka 3, kapanda baskeli hana tochi miaka 2. Kwa Mwenyezi Mungu jambo hili, sheria hii kwa Mwenyezi Mungu ni halali huyu ambaye umemhukumu hukumu hii kujalia kufa.
Kwamba mtu kaiba nazi kafungwa miaka 3, kafanya hivi, kafungwa miaka 5, kafanya hivi, kwamba kwa Mwenyezi Mungu vipi sasa hili? Allahu aalam. Allahu aalam, yeye ndo anajua jambo hilo. Mimi kwa kweli katika hili sifahamu, isipokuwa anachokifahamu na wanachuoni wamekizungumza katika mawadhi mbalimbali, Masala ya watu kushtakiana polisi, masala ya watu kupeleka na mahakamani, ikiwa mtu kweli kakufanyia dhulma, kakuibia, na hakuna njia yoyote ya kuweza kurejeshia mali yako mpaka kwenda kwenye vyombo vya dola, unaruhusika kufanya hivyo, unaruhusiwa kwenda kumfungulia mashtaka. Mlango huo uko wazi na wala haitachukuliwa kuwa wewe unaitakidi zile sheria ni halali kuliko sheria za Allah tabarak wa taala. Lakini sasa la mahala, hauna jinsi. Mtu unamdai pesa yako milioni, anakuambia sikupi, fanya chochote unachokitaka. Wewe ni mnyonge, huwezi kumpiga, huwezi kufanya chochote. Unaruhusiwa kwenda kwenye vyombo vya dola husika, vikamchukulia hatua, akarejesha haki yako, na wao wakamchukulia nidhamu ya dola ambayo wameiweka. Sasa swala la mtu kaibanazi anafungwa miaka 3, swala la mtu sijui kafanyaje anafungwa miaka kadhaa, hizi ni hukumu ambazo wameziweka wao na watakuja kujuana na Allah tabarak wa taala. Mimi sifahamu katika hilo. Naam. Salam.
Swali langu ndio na vipengele viwili.
Cha kwanza,
Kwanza tunauliza kuhusiana na hikma ya Mtume kuwatenga chumba chao, vyumba vyao, na Mtume kawatenganisha vyumba vyao, lakini kutokana na jamii jinsi ilivyoharibika, vile vile ukatumia jitihada hii, baba kama baba au mama akatumia hii jitihada, lakini hawa hawa watoto wa kiume wakaharibiana, au hawa hawa watoto wa kike wakafanya ufisadi katika chumba. Sasa yani hikma gani itumike au pale Mtume aliposema kwamba tuwatenganishe watoto katika mavyumba, maanake alikusudia vipi? Yani hata hawa wa kiume watakapofikia umri vile vile watenganishwe, kwa maana kila mtoto awe chumba chake au vipi?
naam, wafariquhum baina fil madaji, watenganishe katika vyumba, kama kila mtu apewe room yake, apewe sehemu yake ya kulala. Simefahamika eh? Yaani kama ni watoto wako wawili wa kiume, ikifikia miaka 10 watenganishwe. Simefahamu? Haina maana kwamba wa kike na wa kiume, wakiwa ni wa kike kadhalika watenganishwe. Sasa jukumu la wewe kuwatenganisha tayari ushawatenganisha, lakini bado wakaja wakatafutana huko maskuli, wakafanya ufisadi. Hii haitaingia katika dhima yako. Ile ya kuwatenganisha ushaifanya na ushaongea nao watoto, ushawatahadharisha, ushawalea katika malezi yaliyokuwa mazuri, basi dhima hiyo itakuwa imeondoka, hutakuja kuulizwa katika hilo madamu zile taratibu umezifanya. Mitume wamepewa mitihani na watoto wao, sio kwamba walikuwa hawafati taratibu, ila inakuja tu mitihani, mitihani tu inakuja. Allah ajue imani yako iko vipi, imesimamaje. Lakini sasa hivi ulimwengu umechafuka zaidi. Haya machafuko hayakuweko katika enzi za mtume na masahaba na watu waliofuata. Hata zama za wababu nyuma huko, akina mzee Sarafu hapa na wenye umri kama wa kwake, haya mambo hayakuweko katika kipindi wakuwa, hayakuweko, na wala walikuwa hawana habari hizo. Mtu ana mpaka kusimama na binti njiani yani haiwezekani, yani wakae njiani wapige story, hilo jambo lilikuwa hamna. Watu wanaoneana aibu, wanakimbiana. Malezi ya wazee ndio yalivyokuwa hivyo. Lakini sasa dunia imefisidika, dunia imefisidika, ndio wanasema ni utandawazi, inazidi kuwa, yani dunia kila siku inazidi kuwa nyepesi, watu wanazidi kuijua kila engo yake. Likiamka hili kesho linakuja hili, kitoka hili kesho linakuja hili. Ala kulli hali ni kuzidisha dua kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu unaweza ukawalea watoto wako katika maadili mazuri masafi na nini, lakini wakaja kuharibikia kwingine. Watu wanawaona watoto wao wameharibika, wazazi, mzazi anapata pressure, anaanguka chini, wengine wanakufa kwa sababu anaona vitu kwa mtoto wake ambavyo hakumfundisha wala havikuwepo katika nyumbani, lakini mtoto anavyo. Suluhisho ni kuzungumza na watoto na kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala atuhifadhi sisi pamoja na kizazi chetu. Kwa sisi tu, kwa nguvu zetu binafsi hatuwezi, kwa dunia ilikofikia kwa sasa hatuwezi. Allah tu peke yake anusuru hayo mambo.
Swali la mwisho tu, alafu tunafunga na tunaendelea na ratiba zingine. Kama halipo basi tutakuwa tumeishia hapo.
Kwamba wenzetu waliweza mpaka dini ikatufikia sisi. Sie leo tunasema kwamba tuachie tu hukumu, itakuwa ndio tutakuwa tumevuka kweli katika mitihani, tutakuwa tumevuka katika majibu, kwamba wenzetu walikuwa wachache lakini waliweza mpaka Uislamu ukatufikia sisi.
Nini? Naam.
Sie leo tunasema kila tunalo nini tunaambiwa liache tu hilo, litakuwa jukumu lao, litakuwa jukumu lao.
Ndio.
Kweli hii itakuwa hoja ya kwenda simama kwa Allah, sie kumjibu Allah kama sie tuliwaachia wao. Kweli itathibiti hoja hii kwa Allah eh?
Allah. Amina kujibu kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume siku moja alisema, yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha qalu ya rasul Allah aw min qillatin nahnu yawma'idhin ya rasul Allah qal bal antum yawma'idhin kathir walakinnakum ghutha'un ka ghuthaa'i as-sayli wala yanzi'anna Allahu al-mahabata an suduri aduwikum wala yakdhifanna fi qulubikum al-wahn qal wama al-wahn ya rasul Allah qal hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema haya maneno kwamba imefikia muda mataifa kuitana, yushiku antadaa alaikumul umam, imefikia muda sasa mataifa kuitana kwa ajili ya kuwashambulia Uislamu na kuushambulia Uislamu wenyewe. Uislamu unapigwa vita toka siku nyingi sana. Wako watu mpaka wamefikia hatua wamechora masanamu wakidai eti ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila siku Uislamu unazidi kuwekewa mikakati ya kuharibiwa. Mtume aliyasema maneno haya kwamba yushiku an tadaa alaikum al-umam kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha. Umma, mataifa mbalimbali yanaitana kukaa vikao mbalimbali, vipi Uislamu utaangamizwa kama watu wanavyoitana kushambulia sahani ya chakula. Masahaba wakastuka namna walivyokuwa wanajijua wana nguvu, wako tayari kufanya lolote. Wakamwambia, awa min qillati nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, hali hiyo itatokea kwa sababu wakati huo sisi tutakuwa ni wachache, kwamba hatuna nguvu za kuamudu hao watu. Unisikilize uzuri, hiyo hali mpaka watu watushambulie sisi, wauharibu Uislamu na mifumo yake, tutakuwa sisi ni wachache, hatuna nguvu za kuamudu. Tunasema la, bal antum yawmaidhin kathir, bali nyinyi siku hiyo mtakuwa ni wengi sana, idadi yenu itakuwa mko wengi. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai saili, lakini wingi wenu ni sawasawa na povu la maji ya mvua. Wingi wenu ni sawasawa na povu la maji ya mvua. Lile povu halina khiari lisimame wapi. Mvua ikitoka huku laenda mpaka kule, ikirudi huku, povu lenyewe lafata tu, mwisho wa siku linayayuka. Kwamba umoja na wingi wenu mtakaokuwa nao siku hizo hautawafaa chochote, lakini bado Allah wala yanzi'anna Allahu fi qulubikum wala yanzi'anna Allahu fi qulubi aduwikum almahabata an suduri aduwikum, Allah ataondosha uoga katika vifua vya maadui wenu, wataacha kuwaogopa. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu ambao walikuwa ni makafiri walikuwa wakiwaogopa Waislamu, walikuwa hawawezi kusema chochote, walikuwa wakiishi katika miji ile kwa kutoa kodi, kwa kulipa. Walikuwa Waislamu wanaogopwa. Allah, Mtume anasema zitafika zama Allah ataondosha uoga katika vifua vya maadui zenu, wataacha kuwaogopa, watapanga mipango wanayoitaka zidi yenu na mtafata, mtake mstake, hivyo hivyo. Lakini wala yakdhifanna fi qulubikum alwahan, Allah atawawekea nyinyi Waislamu katika nyoyo zenu wahan, atawawekea wahan katika moyo wenu, nyoyo zenu. Hii ilikuwa ni kalimatun jadida, ilikuwa ni mustalah mpya kwa masahaba. Wakauliza wahan ni kitu gani? Mtume akasema hubu dunia wa karahiyatul maut. Wahan ni kuipenda dunia. Itafikia hatua nyinyi Waislamu dunia mtaipenda sana, kisha mtachukia kufa, mtakuwa hampendi kufa. Sio mfahamu eh? Sasa haya mambo yote yashatokea.
Maadui dhidi ya Uislamu hawaogopi tena, washashika zile sehemu ambazo zinatakiwa ambazo Uislamu hawawezi kuzifikia. Falidha madha alaina, ni nini sasa sisi tufanye? Kwamba tayari tuko katika hali hiyo, hatuwezi kufanya chochote, tushazingirwa tayari,
Kwa nini?
hatuwezi kufanya chochote kwa sababu tumemwasi Allah tabaraka wa taala.
Na si Allah katutangazia kwamba tuko juu na silaha zote na pesa zote tunamiliki sie.
Ni kweli kabisa, Allah katutangazia tuko juu, Allah katutangazia sisi ni tuko juu kwa kila kitu, lakini kwa sababu tu tumemwasi Allah tabaraka wa taala, tumetoka katika mafundisho yake yaliyokuwa sawa, tukaleta mafundisho ambayo si sawa.
Kwa nini sie wenzetu wakiweza?
Allah sasa haya yote tunayoyapitia ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi.
Tujilaze ustaz,
Narudia kusoma aya niliyoisoma jana.
tutahangaisha watu wengine waliokuja hapa.
Namalizia, narudia kuisoma aya niliyoisoma jana katika surati Nur.
Mjadala tutakuja kuwekea.
Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Isikilize uzuri aya Allah tabarak wa taala. Allah ametoa ahadi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah ametoa ahadi kwa wale walioamini katika nyinyi, wakamwamini Allah tabarak wa taala, waamilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri. La yastakhlifannahum fil ardi, atawapa utawala katika ardhi, atawatawalisha, watashika dola, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowatawalisha wale waliokuwa kabla yao. Masahaba walishika dola mpaka matabi, hata waliokuja mpaka daulatul Uthmania, Uthman Empire, Mfurus, Roman, wanaangusha utawala wa Kiislamu, wanauondosha katika madaraka kwa sababu watu wamemwasi Allah tabarak wa taala. Sasa tiba sisi sio kuandamana, tiba sio sisi kupiga kura kwa wingi kwamba Waislamu wawe wengi katika mamlaka. Hiyo si tiba. Tiba turudi katika mstari ulio sawa, tuisome dini, tutende matendo ambayo anayataka Allah tabarak wa taala, tuachane na shirki, familia zetu ziendane katika maadili yaliyo mazuri. Wazee, watu wakija kuposa kwenu, achana na mambo ya mila, ozesha kama ambavyo Mtume anavyoelekeza. Haya uchafu wote uondoshwe, tuyatengeneze katika ambayo yako katika nyoyo zetu. Allah atatupa dola hii hapa, tutaishika. Lakini kwa haya tunayoenda nayo dola tutaisikia ila qiyami saa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.